Ni siku chache zimepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuiagiza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuendelea kufunga mtandao katika vijiji vyenye umeme ili kuwawezesha wanafunzi kufanya mitihani kwa njia ya mtandao. Nao baadhi ya wananchi jijini Dodoma wametoa maoni yao kuhusu agizo hilo na wamesema kuwa kuna haja ya wanafunzi wa masomo ya arts nao kufanya mitihani yao kwa njia ya mtandao.
Sana aliloliamua Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini nilikuwa na shauri pia basi jamii yote inufaike. Kama ili swala limeletwa lisibague kundi moja tu, bali jamii yote inufaike, si watu wa science tu, hata watu wa art, maana wote ni wanafunzi na wote wanahitaji huduma kupitia mtandao na pia ni kunufaika kimaisha.
Wote wasomee, wote wanatakiwa wafungiwe internet kwa sababu wote wana umuhimu na wote wanahitajika wafanye mitihani ikiwa sare, sio mmoja kasoma internet wengine wamekaa, inakuwa haileti maana.
Maanake wote wanataka kujifunza, manake wote wanatakiwa wajue masomo ya science na art. Wakifungiwa kwenye mtandao itakuwa ni swala rahisi sana yani kujifunza.
Walimu ndio watu muhimu ambao wanahakikisha watoto wao wanafanya vizuri mitihani yao. Hapa nakutana na walimu kutoka shule tofauti tofauti na wanasema kuwa ni vyema watoto wakatumia mitandao ya kijamii kujisomea, hilo litasaidia kuinua elimu ya Tanzania kwa ujumla.
Internet ina mchango mkubwa sana kwa wanafunzi ambao wanachukua masomo ya sayansi kwa sababu wote tunafahamu kwamba maarifa hayako limited, kwa maana kwamba hayana vikwazo katika upatikanaji wake. Maarifa haya yako mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye hizo internet. Kwa hiyo watoto wakiwa wanaingia huko watakuwa na uwezo wa kupata material mengi zaidi kuliko kama watategemea vitabu peke yake. Lakini pia bado tunatambua wengi, kuna maeneo mengi kuna changamoto ya upatikanaji wa vitabu, kwa hivyo watoto wanakuwa wapati maarifa mengi zaidi.
Kwanza ni jambo jema sana na nipende kumshukuru sana sana sana, ameona mbali. Lakini pia kwa muda kama huu ni kama vile tumechelewa, yani itakiwa muda kama huu tuwe tumeshaanza hii program, kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi imebadilika, imekuwa ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hata nchi za wenzetu zilizoendelea, wengi wamefanikiwa kwa sababu ya mtandao wa kidunia.
Matumaini yaliyobaki kwa wananchi ni kuwa wanafunzi wanaosoma masomo ya arts nao watapata fursa ya kufanya mitihani na kusoma kwa njia ya mtandao, kwani teknolojia ya sasa imekuwa na itawezesha kupata maarifa zaidi. Josephine Mtweve, FGA TV, Dodoma.